Usiku wa jana umefanyika mchezo wa ngumi ambapo mume wa Zari the Boss Lady Shakibu aliingia ulingoni kuchuana na mtangazaji na msanii, lakini pia ni mcheza masumbwi. Amekuwa akicheza masumbwi mara kadhaa, amekuwa akifanya hizo shughuli, anayefahamika kama Rickman Manrick, ambapo kwenye pambano hilo mume wa Zari the Boss Lady Shakib alipigwa kwelikweli, alipigwa kwa knockout ambayo ilimfanya aanguke chini moja kwa moja, na Zari alikuwa katika hali ya pressure kwelikweli akiangalia tukio hilo la mume wake akipambana. So mtangazaji huyo ambaye alimshinda Shakib kwa knockout katika pambano la ngumi lililofanyika usiku wa Jumamosi kwenye ukumbi wa MTN Arena Lugogo huko Uganda. So Rickman alimwangusha Shakib katika raundi ya pili baada ya kumpiga ngumi kali pande zote za kichwa, na ngumi ambayo ilimfanya apoteze fahamu kabla ya kuanguka chini. Zari pia kama ambavyo nimekujuza alikuwepo kwenye ukumbi akimshangilia mumewe, lakini baadaye tukio hilo liligeuka kuwa la majonzi baada ya kuwa katika hali ya pressure na wasiwasi kwelikweli akimwangalia mume wake akipigana katika pambano hilo. Mashabiki wa Shakib walikuwa wamemtania sana Rickman kabla pambano, akidai kwamba Shakib alitumwa na aliyekuwa mpenzi wa Rickman Sheila Shaguba kamali mchezo. Hata hivyo, Rickman alionyesha ustamilifu na kumwangusha Shakib, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waizungumzie history. Ikumbukwe pia Disemba mwaka 2024 Rickman alimtwanga msanii mwenzake Grenade Official katika pambano kama hilo. So amekuwa ni mtu ambaye ana historia za kuangusha mastaa wengi ambao anakuwa anapigana nao. Ni video ambayo inaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kipande ambacho kinamuonesha Zari akiwa na pressure huku mume wake akipigana kwenye ulingo. Lakini baadaye nilikuja kuona alienda kumfariji baada ya mchezo kuisha, alienda kumhug na kumpa pole kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo wa ngumi ambapo Shakib amepigwa kwelikweli. Ni moja kati ya story ambayo inachukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Na mtazamo gani? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments.